Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asilia Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Niko hapa mbele yenu kuendelea kuwapa faida elimu ya tiba asilia ya kujitatua, ya kujitoa kwenye matatizo na kuweza vile vile kukusaidia wewe mtu ambaye unahitaji msaada kutoka katika ofisi yangu. Ofisi yangu inatibu watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo unapohitaji huduma kutoka katika ofisi ya Dr. Chikalamoto usiwe na wasiwasi, utapata sehemu yoyote ulipo na itakufikia. Na kama ukihitaji kuniona mimi mwenyewe nitakutajia hapo namba za simu mwishoni, ili uje unione, tujue tunatatuaje changamoto zako. Leo, siku ya leo, nataka niwape tiba. Nataka niwape tiba ya magonjwa. Tiba ya magonjwa gani? Nataka niwape tiba ya ugonjwa tu wa miguu kuwaka moto. Nasema miguu kuwaka moto kwa sababu wengi watu imekuwa ni changamoto nyingi, kwa sababu mimi niko mbali. Mtu anaweza kusema, ah, dokta, mimi niko Marekani, mimi niko Kenya, sijui mimi niko Canada, miguu inanisumbua. Kwanza unatakiwa uelewe kwamba shida ya miguu kuwaka moto ni inasababishwa na nini. Hivyo vitu kwanza inatakiwa viashiria hivyo uweze ukavijua, kwa sababu hii ni kikwetu huku unaweza ukakuta hii inakwenda na changamoto ya vitu viwili. Kuna mtu anaweza kuwa ana miguu kuwaka moto kwa sababu amepigwa tego, kwa sababu amekanyaga vitu vibaya, kwa sababu amechomwa, ametegewa vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo unakuta katika hali hiyo unakuta anakutana na hiyo changamoto. Lakini mimi ninachotaka kuwaelezeni hayo, kama utahitaji yatakuwa yamefikia huko, kama yanahitaji mama ni maradhi ya shiriki, ni maradhi ya kurogwa, hayo mimi tutawasiliana tujue tunatatua vipi. Lakini kwa sababu na haya maradhi ya miguu, yapo mengine ambayo si kulogwa, ni maradhi ambayo yanaendana na shida kutokana na mazingira, labda mzunguko wa damu mwilini au uzito. Inategemeana. Kuna watu wengine unaweza kwamba mimi nafanya mazoezi, mwingine anaweza kuwa labda anaumwa sukari, pressure, inasababishwa miguu kuwaka moto, kuuma, kujaa, kupungua, hivi vitu vinasababishwa. Sasa wewe kama unataka tiba ya haraka haraka ya kujitatulia wewe mwenyewe hapo, unaweza nikakupa tiba ndogo ambayo ukajitatulia. Kama tutajua ni tiba, tutawasiliana tukajua ni tiba ya kimazingira, tutajua vile vile tutasaidiana vipi, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo tutakapowasiliana na kuelekeza. Unaweza ukajisaidia tu huko na mimi nikakusaidia kwa kushirikiana na mimi tukaenda vizuri. Lakini hili tatizo la kujitibia wewe matatizo ambayo hayahusiani na kulogwa, chukua maji. Chukua maji, utakapochukua maji chukua na chumvi. Utakapochukua maji chukua na chumvi, kama chumvi kama nusu, sijajua kiwango, labda tuseme nusu kilo hivi, au kikombe chako jaza kwenye kikombe kile. Ukishachukua maji ndoo lita 5, ukishachukua maji ndoo lita 5, chemsha yale maji, alafu utakapochemsha chukua ile chumvi weka kwenye yale maji. Sasa maji yale usiache yakapoa, yakiwa vuguvugu, chumvi ikiwa ndani ya maji mle, chukua miguu yako weka mle maji kwenye yale maji, alafu kaa ndani ya nusu saa. Fanya hicho kitendo ndani ya siku 7, utaniambia yale vile kule kuchoma choma miguu, kuchoma choma, sijui kuona miguu inafanya nini, inawaka moto, utaona kuna kata. Hiyo ni tiba tu ya kufanya wewe hapo nyumbani, sio lazima unani. Sasa labda uwe na changamoto nyingine za sukari za nini, lakini kama ni swala tu la uzito nini, miguu kuwaka moto, mfumo wa damu, damu itapita kwenye mishipa yake vizuri na mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo kama utahitaji maelekezo mengine, naomba unipigie simu kwa namba ya 0784 99 40 48. Utampata Dr. Chikalamoto, atakusaidia matatizo mbalimbali ambayo yatakufanya wewe ukawa na amani, ukawa huru. Asanteni sana kwa kunisikiliza, endeleeni kufuatilia chaneli yangu.
Uendelee kupata faida na uendelee kujitibu na uendelee kutokuishi kwa kunungunika. Asanteni sana, karibuni.